Sisi tuko kwa serikali, huko kwa serikali na watu watatu ndio wanaiba pesa kwa serikali. Unasema uko kwa serikali na nyinyi ndio bado mnafurushwa kwa tena kwa mashamba. Mnataja mko kwa serikali na nyinyi mwenyewe bado mnanyang'anywa shamba. Mnataja mko kwa serikali na bado madaktari wamegoma. Mnataja mko kwa serikali na bado mtoto wako amekosa karo ya shule. Unataja uko kwa serikali na bado unauziwa mbolea ya ngusi. Kwa hii mbolea ya gushi, mbolea ya bandia, wenye wanauza mbolea ni serikali. Hakuna upinzani wanatengeneza mbolea. Hakuna upinzani wanatengeneza mbolea. So ukiambia kwamba uko kwa serikali na bado unauziwa mbolea bandia, inamaanisha huko kwa serikali. Inamaanisha wenye kwa serikali ni waizi, ni wanyang'anyi, wajambazi ambao wanaibia Wakenya. So nataka kurai wa Kikuyu ya kwamba msiposimama, hizi mashamba mnasemekana sijui mko wapi, sijui mko wapi, bado itazidi kuenda. Kwa sababu kuna watu wako kwa serikali, tabia yao ni kunyang'anya wengine. Walisaliwa kwa sababu ni wizi. Damu yao ni kuibia kila mtu. Damu yao ni wizi, ni kuibia. Kama hajaibia mtu, I feel vizuri. So lazima tusimame kama Wakenya, tukatae mambo ya kutoa wengine kwa shamba yao. Kila mtu ameruhusiwa kumiliki shamba mahali popote. Hamtatuambia kwamba sasa mimi kama sio Mkalenjin siwezi ishi ati Nyanza, ati mimi sasa kama si Mkikuyu siwezi ishi Kikuyuni, ati siwezi miliki shamba Kikuyu. Hii hatutakubali. So Wakikuyu msimame kidete kwa niaba ya shamba yenu. Msiposimama itaenda. Na hii ndio kweli. Na hata Nakuru County ambayo mnasema mko majority itachaguliwa kabila moja, wote mtolewe huko Nakuru. Msimame. Tunataka kujua kila mtu anafaa kumiliki shamba. Hii serikali tumeona kwamba hata hapa tu tumeona hata mzungu amenyang'anywa tu shamba tu wakati walikuwa wamechaguliwa. So lazima tusimame kidete na kabila zote. Tuseme ya kwamba Kenya ni letu, Kenya sio kabila fulani, Kenya sio jamii fulani, sijui Kenya sio ya nani. Hii Kenya ni ya kabila zote 52. Hii Kenya ni ya kila mtu. Aidha wewe ni wa dini gani, wewe ni ya Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni nani, Kenya ni Kenya letu. Kenya sio ya kabila chache, Kenya sio ya viongozi wawili, Kenya sio ya kabila mbili. Kama sio kabila, wenye wafurushwa wa sahi Naivasha ni kabila gani? Tuache siasa ya shilingi mbili hii. Hii siasa ya kukuja kutoa wengine lazima tukatae. Kenya ni letu, tutatetea nchi yetu hadi tuondoe viongozi wa kora wote waende, tubaki na Kenya. Na kama bado unawabiri sijui kabila, oh sijui siwezi chagua Mjaluo, siwezi chagua Mkikuyu, baba mtazidi kusafa hadi usiku ambayo utajua ya kwamba Kenya haitaki ukabila, Kenya inataka tumashikano, Kenya inataka tusonge mbele kama wa Kenya ili tutengeneze nchi yetu. Hii tusiposimama, hii shamba zote itaenda. Huwezi kuniambia leo unakuja kufurusha. Ninakufurusha kwa njia gani? Ninakufurusha kwa njia gani sasa na kama nakufurusha? Lazima tukatae mambo kama hayo. Kila mtu, na hii ninaombea kila jamii, kila mtu, kila mtu inafaa tuishi mahali popote, kila mtu, kila mtu. So ombi langu ya mwisho kwa Wakikuyu, simameni kwa nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Msiposimama ati mnasema mko sijui mko na nani kwa serikali, mko na majority leader, mko na deputy president, mko na mawaziri wengi. Ni nini wanafanya? Kwa nini watetei kuhusu shamba lenu ya Naivasha? Wakati na Nakuru watu kila mtu anatolewa kwa hospitali hadi wale wagonjwa. Kwa nini hawajai ongelea? Ni nani amesikia hata Mishagashagwa akiongea kuhusu mambo ya shamba ya hospitali ya Nakuru? Ni nani amesikia hata Kimani Ichung'wah akiongea kuhusu mambo ya hiyo nini shamba ya Nakuru? Hakuna. Lazima tujue kwamba hizi shamba zote kama ilikuwa ya mzungu na mzungu ameenda kwao na imejengwa na wengine wamechukua, wenye wako nayo ndio wanamiliki. Si ati unakuja leo unatuambia wewe enda, si unataka kumiliki shamba. Hatuna kuruhusu. Kila Mkenya anastahili kuishi mahali popote. Hiyo tutarudia. Hiyo nitarudia, kila Mkenya anafaa kuishi mahali popote, mahali popote. Asanteni sana na Mungu awabariki.